Naam, asante sana mwenzangu Joash Onsari. Kweli kabisa, rais yuko kwenye kikao nyuma yangu pale kwenye hama pale. Kumradhi kwa wa sauti hapo kidogo, lakini ningependa kusema kwamba rais yuko kwenye kikao pale nyuma, na kwa hii sasa yuko pamoja na wajumbe na makatibu na mawaziri, ambapo ameandaa kikao hicho kinachoendelea kwa sasa tangia midi ya asubuhi, kikao ambacho kimesheheni mambo tele yanayoangazia kutoka kwa rais. Ameangazia swala la umoja wa viongozi hawa ili kuendeleza ukuaji wa taifa, na kufuatia makosa ya wale viongozi wengine ndiposa wamejikuta kwenye njia panda. Akasema wako na nafasi ya kutekeleza majukumu ambayo walitoa ahadi zao kwa wananchi ili kuhakikisha kwamba ifikiapo mwaka wa 2027 itakuwa ni afueni kwao. Ikiwa watakuwa wakitaka kwenda kwenye zamu nyingine, itakuwa nafasi bora ya wao kuweza kufanya lile. Lakini lingine ambalo rais amezungumzia ni kwamba ametetea kabisa safari zake za ughaibuni ambazo amesema kuwa pakubwa zimeweza kuleta faida kwa Wakenya na nafasi za ajira kwenye mataifa ya nje, ikizingatiwa kwamba kwa mfano ambao rais ametoa pale ni pamoja na nafasi za ajira ya wauguzi katika mataifa ya ughaibuni ambayo kwa sasa takriban wauguzi 500 peke yake chini ya nafasi alizoweza kupokea rais za 2,000, na ikakuwa ni tetesi kwamba rais anauliza ni vipi kwamba nafasi zile hazijaweza kujazwa kutoka maeneo bunge mbalimbali ya wajumbe ambao wako hapa ili kuhakikisha kwamba nafasi hizo zinaleta ajira. Na rais akasema kwamba hamna muuguzi ambaye anatoka nje ambaye atalipwa chini ya shilingi 200,000. Na baadaye hapo kesho rais atakuwa vile vile na kikao kingine cha baraza la mawaziri kesho na kesho kutwa. Taarifa hizi tutakuwa tukiziangazia kwa kirefu mwenzangu Joash Onsare itakapotimia midi ya saa 1 na saa 3. Lakini ni hayo tu kwa sasa kwa muktasari. Kwako Joash.
Nam, shukran sana Willy Dennis Njiru ukitujia mubashara kutoka mjini Naivasha. Ulivyosema tutakuwa tunakutegea utaarifu mtazamaji wetu, taarifa kwa kina. Tuangazie taarifa nyingine.